Ittaqu maharimillah, ogopeni sana mambo aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani balaa zote tunazozipata sisi katika maisha yetu, balaa hizi zinatokana na sisi kukaidi na kuingia katika yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuzuia tusiingie katika mambo kama yale. Wanasema salafu salih, waja wema waliotangulia, ma nazala albala illa bidhambin, hakuna matatizo yatakayoteremka, hakuna shida na mitihani itakayowapata waja illa bidhambin, kuna makosa ambayo kwamba wameyafanya waja hawa. Wama rufi'a illa bitauba, na haya matatizo hayawezi kunyanyuliwa, hawawezi kuondoshewa matatizo haya mpaka wakati wao wataamua kuleta tauba ya kisawasawa kwa Mwenyezi Mungu. Wa auqifi dhunuba wal maasi ibadallah, na wahusieni kusimamisha na kukomesha madhambi na maasi. Faqad hana alwaqt, wakati umefika wa kukomesha haya matatizo. Kwani mpaka lini Muislamu wewe utakuwa ni mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu? Mpaka lini wewe utakuwa ni mwenye kupokea adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya makosa yako? Ndugu zangu Waislamu, kuna madhambi makubwa ambayo kwamba sisi huyachukulia madhambi ni hivi hivi tu, lakini la kwanza kabisa, kabla hujafanya kosa lolote, uambie moyo wako kuangalia ni nani ambaye kwamba unakwenda kumkosea. Usiangalie dhambi lenyewe, angalia dhambi lile unalielekeza ni nani ambaye kwamba unakwenda kumkosea dhambi kama lile. Kuna kosa la kuzungumza uongo. Waislamu, tuacheni uongo. Uongo si katika mambo yetu, uongo si katika akida yetu, uongo si katika tabia zetu. Ndugu zangu Waislamu, uongo katika biashara, uongo katika kazini, uongo katika majumba yetu, uongo, uongo, uongo. Uongo ni kitu ambacho kwamba ni kiovu na bali ni katika madhambi ambayo kwamba yaliyo makubwa mno. Uislamu umepinga uongo katika biashara, umepinga uongo hata kumdanganya mnyama. Wamletea nyama paka, paka akikaribia ukaiondoa pale, umefanya kitu ambacho kwamba na tendo ambalo kwamba ni la uongo. Bali wapokezi wa hadithi walikuwa hawazichukui hadithi kutoka kwa mtu ambaye kwamba amefanya jambo kama hili. Sisi twaliona ni dogo, kumgeresha mnyama au mtoto mdogo, ukachukua peremende wamfanyia mtoto akinyosha mkono ukairejesha. Hii ni tabia ambayo kwamba ni mbovu. Sisemi uongo ambao kwamba unatoka katika ndimi zetu, kuzungumza uongo bila haya. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alituonya kutokana na tabia hii ya uongo. Wa iyyakum walkidhba, komeni, komekeni na tabia ya uongo. Fa innal kidhba, hakika ya uongo, yahdi ila alfujuri, siku zote umpeleka mtu katika mabaya. Uongo haukupeleki pazuri. Wa innal fujura, na hakika ya haya mabaya, yahdi ila nari, hayakupeleki kwingine isipokuwa yatakupeleka katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakwenda kuchomwa katika moto. Wama yazalu alabdu, na hatoacha mtu kuzungumza uongo, yakdhibu wa yatakharra kidhba, na anazoea kusema uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuandika katika kitabu chake. Allahu Subhanahu wa Ta'ala atamsajili kwamba huyu ni mtu muongo. Sasa Mwenyezi Mungu akishaweka sign kwamba wewe ni muongo, sijui ni wapi utakimbilia. Na ni katika hadithi ambayo kwamba imetokana na Abdullah ibn Mas'ud, lakini al-Imamu Albani amekwenda kuisahihisha hadithi kama hii. Adh-dhulmu, ndugu zangu Waislamu, kosa la pili ni kudhulumu. Kosa la pili ni kudhulumu. Siku hizi imekuwa Waislamu wanajidhulumu nafsi zao na pia vile vile wanawadhulumu wengine, ambapo kwamba dhulma ni kosa ambalo kwamba lililo bovu mno. Ikiwa ni mtu umemdhulumu, Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakungojea na anangojea mikono na mdomo wa yule ambaye kwamba aliyedhulumiwa dhulma aina yoyote, iwe ni heshima yake umemvunjia, iwe ni mali yake umepora, iwe ni chochote, hata damu yake, basi dhulma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anangoja tu utikiswe mdomo wa aliyedhulumiwa, inyanyuke mikono ya aliyedhulumiwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falaisa bainahu wa baina Allahi hijaban, hakuna kizuizi chochote baina ya mtu aliyedhulumiwa na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upokea dua ya mtu ambaye kwamba aliyedhulumiwa. Ikiwa ni kujidhulumu nafsi yako, ittaqu dhulma. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia komekeni na muiogope sana hiyo dhulma. Fa inna dhulma dhulmatu yawma alqiyama, hakika dhulma siku ya kiyama itakuwa ni giza ambacho kwamba ni kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya mtu ambaye kwamba ni dhalim. Sahaba Jabir ibn Abdullah, na imesahihishwa hadithi kama hii na al-Imamu Albani. Azina ahbabi alkiram, mambo machache tu tunakwenda kuyataja, lakini ni katika mambo ambayo kwamba yanatuangamiza. Azina, ndugu zangu Waislamu, hili limekuwa ni kosa tena, sisi tumejihalalishia. Kila mmoja aona zina si kosa tena, mtu aweza kufanya anavyotaka, anasema mbona ulimwengu uko hivi, lakini umesahau kwamba wewe huendi kuchukua dalili kutoka kwa walimwengu na ulimwengu huwe utakavyokuwa. Walakinaka staslamta lillahi azza wa jalla, wewe ulijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukachukua ahadi mbele ya muumba wako ya kwamba wewe utafata maamrisho yake na utaachana na makatazo aliyokukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakukwambia usizini, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alikwambia wala taqrabu zina fa innahu fahishatan wa saa sabila. Anakwambia Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hata kuikaribia peke yake umeshaingia katika makosa. Kukaribia ile zinaa tayari umeingia katika makosa. Sasa kule kuzini kwenyewe sijui kuko vipi. Ikiwa kukaribia zinaa ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukataza. Na al-Imamu Ahmad Shauki anatuambia kuikaribia zinaa nadharatun, ni wewe kutazama cha haramu, kumwangalia mwanamke wa haramu. Haya sisi leo tuona ni mambo madogo, kujiburudisha, wasema wacha nitie macho nuru. Kumbe yale macho yako badala ya kuyatia nuru basi wayatia upofu, ikawa huoni husikii, umeshazoea, ni mpaka utakapoona maskati, utakapoona masurali na hali kama hii. Nadharatun, kutazama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika Suratul Ahzab, waambie waumini wa kike wainamishe macho yao, wateremshe shungi zao. Lakini hakuwaacha waumini wa kiume ambao kwamba ni wadhaifu zaidi kuliko waumini wa kike. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai, huyu mwanamume ametiwa katika mtihani huu wa kupenda wanawake, ndo nature yake mwanamume. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na uwaambie hawa waumini wa kiume wafanye nini? Wainamishe macho yao, bimaana wasiwe ni wenye kutazama vya haramu. Si kwamba wewe utembee kama kondoo njiani, ukienda ukikutana na mti wa ugonga, ukikutana na mtu wa mgonga, ukikutana na hili, la, sio maana yake. Lakini maana yake ni kwamba wewe jizuie macho yako, usiwe ni mwenye kuangalia vya haramu. Umeona mara kwanza, teremsha, jua pale kuna hatari. Kama vile vile unavoona moto, shimo mbele yako njiani, ubadilisha njia ili usiingie katika moto ule, usichomeke, ili usiingie, usitumbukie katika shimo lile. Kwa hivyo pia unavoona vya haramu, Tafadhali sana macho yako yaangalilishe kando, usiwe ni mwenye kurejesha katika sehemu kama hile. Na hatari ya zinaa, zinaa ina hatari nyingi sana. Natija zake tumeona kuna maradhi ndani yake, kuna kupata watoto ambao kwamba si wa kisheria, kisa na maana ni zinaa. Zinaa hii imeleta heshima za watu kupungua au kupotea heshima za watu, bali pia mwisho wake heshima kama hii, zinaa kama hii husababisha mara nyingine hata watu kuondoka duniani. Ukiuliza sema hule alikuwa na mke wa fulani au mtoto wa fulani au kadha wa kadha, na ikawa ni sababu ya yeye kuondoka duniani. Ahbabi alkiram. Kwa hivyo la yazni, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia la yazni zani, hawezi kuzini mzinifu, hina yazni, kipindi ambacho kwamba anachozini, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye bado ni mu'min. Ile imani uvuka, anapotaka kutenda tendo la zinaa, basi imani humtoka, akawa tena hana imani. Ndugu zangu Waislamu, ndo hatari ya kitendo kama hichi. Kwa hivyo Alimamu Shauki nikimalizia anasema nadharatun wa ibtisamatun, kwanza ni kuangalia, pili shetani huingia kati ya wawili wale au mmoja, ukaona ametoa tabasamu, wabtisamatun. Fasalamun, cha tatu mtu huenda na kusalimia. Hivi vyote ni katika vitu ambavyo kwamba vya kushindikiza wewe katika zinaa. Fasalamun wa kalamun, baada ya salamu basi ufuatilia maneno. Kakuta mtu anauliza uko vipi, hali nini nini, na hana haja ya kujua hali yako, malengo yake ni mengine tofauti. Kisha uzidi mpaka sasa uongo ukaingia ndani, asema mimi sili, silali, sioni, sifanyi, kisa maana ni wewe. Lakini ukenda kumkuta tonge ambalo kwamba analolipiga, utamlani shetani na kukimbia. Sema mimi sili kwa ajili yako, silali, lakini yeye ndo mwenye kung'orota hata fajiri yampita. Ndugu zangu Waislamu, makosa mengine ni aklu riba, kula riba, na hili ni tatizo ambalo kwamba limeenea na limekithiri katika society yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema yoyote ambaye kwamba anakula riba, fakad adhantu biharbin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu huyo ametangaza vita. Wewe kula riba kwako umetangaza vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaviweza? Haya, al-ujbu ahbabi alkiram, kujiengua na kujiona. Waislamu, hii ni moja katika tabia mbaya, unapojiona kwamba wewe ni bora kuliko mwingine. Si katika tabia, si katika maadili ya Kiislamu. Na haya ndio mambo ambayo kwamba yameenea kwa sasa. Mtu akajikuza imani yake akajiona sasa yeye ndo ashafika peponi. Hata mara nyingine mtu kuchukua funguo za peponi kabisa, akawa anaamua katika moyo wake na akili yake fulani aingie peponi, yeye anajiona yeye ni minal faizin. Hii ni tabia mbovu sana, ni tabia ambayo kwamba ni mbovu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Hijjatul Wida aliwaambia maswahaba zake, la fadla lilarabiyi wala ajamiyi illa bitaqwa, hakuna ubora wowote unaopatikana baina ya Mwarabu na kabila zingine isipokuwa kwa uchamungu peke yake. Wattaqwa hahuna, uchamungu uko moyoni. Wala tuzaku anfusakum, usiwahi hata siku moja kujitakasa nafsi yako ukaona wewe ni bora. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allahu subhanahu wa ta'ala ndo mwenye kujua ni nani ambaye kwamba ni mcha Mungu. An-nifaq ahbabi alkiram, second last, jambo la pili kabla tumalize. Tabia ya nifaq. Kuna nifaqul akbar ambayo kwamba hii halina lingine isipokuwa ni asfala minan nar. Watu ambao kwamba wenye nifaq kubwa. Nifaq kubwa ni nifaqul akidiyya ama nifaq ya imani. Hii haina lingine isipokuwa ni kwenda kutumbukizwa chini kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala katika moto wa Jahannam.
Anasema innal munafiqina fi asfali minan nar, wao ndo watakuwa wa chini kabisa hawa wanafiki ambao kwamba wenye akida mbovu. Mtu akadhihirisha Uislamu lakini kumbe katika moyo wake anajua ni kufru. Kina Abdullah ibn Salul na wengineo, Abdurrahman al-Muljim na wengineo, Abdullahi Sabai. Hawa ni watu ambao kwamba walisababisha madhara makubwa sana katika Uislamu, kuuliwa kwa makhalifa. Na nifaq ni kitu kibaya sana, kwa sababu mtu humjui lakini yuko ndani ya. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kupewa na Jibril orodha ya watu ambao kwamba ni wanafiki, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda akaimwaga orodha hii kwa Hudhaifa ibn al-Yamana. Lakini sisi leo hatuna wahi ambao kwamba utatujuza fulani ni kadha, fulani ni kadha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni tatizo. Ikiwa maswahaba alikuwa akihisi chochote kidogo, basi anasema mimi nimekuwa mnafiki, anasema mimi nimekuwa mnafiki, anataka kurekebisha moyo wake kabla hujafika katika hadi hii, hujakuwa na unafiki ambao kwamba ni mkubwa sana. Lakini kuna unafiki mdogo ambao kwamba ndugu zangu Waislamu, huu ni unafiki wa matendo. Huu ni unafiki wa matendo ambayo kwamba ni mtu pia vile vile ni hatari mno. Idha laqiyaka laqiyaka biwajhi Abi Bakar, huyu ni mtu ambaye kwamba utakapokutana naye basi utakutana naye kwa uso wa Abu Bakar au uso wa malaika, atakuonyesha uso wa malaika, lakini ndani ya moyo wake biqalbi Abi Jahlin au Firaun, ndani ya moyo wake, moyo aliobeba ni kama wa Abu Jahal au wa Firaun la'natullahi alayhi. Hii ndiyo nifaq, na ni maradhi ambayo kwamba yanahitaji matibabu. Ukihisi kidogo kwamba wewe waanza kuzungumza zile dalili za unafiki, tafadhali sana kimbilia katika dhikrillah, kimbilia kumtaja Mwenyezi Mungu, kimbilia kusikiza maneno ya Allah Qur'ani, kimbilia kusoma Qur'ani, kimbilia mawaidha, kusikiliza mawaidha, kimbilia mambo ya kheri. Usipitwe na swala ya jamaa, kwa sababu unaelekea hatarini. Wewe ni mgonjwa, bado kidogo utaingia katika ICU. Ndugu zangu Waislamu, lingine la mwisho tulisema ile ilikuwa ni second last, kwa hivyo tuko katika la mwisho, na hili la mwisho ni kuhifadhi ndimi zetu. Waislamu, tuhifadhini ndimi zetu. Leo watu wanaropokwa tu, wanazungumza tu ya ghiba, wanazungumza ya namima, wanazungumza ya usengenyaji, wanazungumza watu ya kuzua, ya kupeleka maneno, kuondoa huku na kupeleka kule. Kitambo tulikuwa na kampuni ambazo kwamba zaitwa posta, tulikuwa tukizitumia sana kwa kupeleka barua, lakini safari hii watu wamekithiri kushinda zile barua zenyewe. Mtu akiamka tu anatafuta ni lipi ambalo kwamba atakalolisafirisha, basi wewe acha nikamtembele fulani, akienda kule yuamtoa maneno mdomoni, na wana khibra, wana experience ya kutoa maneno katika ndimi za watu. Atakuja kwako atakusalimia, mshaonana na fulani na siku mbili sijui siku tatu sijaonana naye, lakini tulikuwa naye Ijumaa, ilikuwa kadha wa kadha. Hapo ndo maneno yanaanzia. Sasa na wewe ukienda kuropokwa, pia wewe unaingia katika lile lile fungu, unakuwa hauna tofauti na yeye. Akija mtu na maneno ya mtu mwingine, mwambie kabisa hili tumekatazwa, sheria ya Uislamu haikubaliani nalo. Atadruna mal ghiba, je, mnajua ni kitu gani usengenyaji? Usengenyaji. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba zake, dhikru akhuka bima la yardhi, ni kumtaja ndugu yako kwa mambo ambayo kwamba hatoyaridhia atakayesikia. Ni mangapi tunayataja watu leo hii kwa mambo ambayo kwamba tujua wazi kwamba fulani akisikia jambo hili huenda tukakosana ama takasirika sana. Kwa hiyo huenda ukificha ficha yale maneno na hali ya kuwa tayari ushamwaya maneno ya watu. Sasa maswahaba akauliza, na je, ikiwa lile jambo lazungumzwa nalo? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sasa hiyo ndo mmekuja palipo, hapo ndipo, huo ndo usengenyaji wenyewe, yeye anayo, wayazungumza kwa nini? Nenda ukamrekebishe.
Yeye anayo unayoyataja. Kwa nini usitafute njia ya kumrekebisha? Mnasihi ndugu yako. Ha? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alituambia, hatoamini mmoja wenyu mpaka ampendelee ndugu yake kile ambacho kwamba anachojipendelea nafsi yake. Sasa leo wewe ikiwa hupendi kuzungumzwa na kuchafuliwa jina, tafadhali sana wachana na tabia hii. Kisha kuna tabia ya kupata habari huna uhakika nazo, lakini ukawa unazieneza. Jirani yangu mimi yuko kadha wa kadha, jirani yangu mimi kadha wa kadha. Basi hata ile kusubiri, ushapata message, basi hata nyumba yako waiona moto, huwezi kukaa tena pale, ni kama kuna miba wataka kutoa uende sijui kwa fulani, nyumba ya fulani, nyumba ya fulani, ukaeneze maneno. Ni tabia iliyo mbovu mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali itawapata kila ambaye kwamba ana tabia ya kusengenya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwahi kupita katika makaburi mawili, akasimama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kisha na kutangaza kwamba innahuma la yu'adhabani, wawili katika makaburi haya wanaadhibiwa, lakini hawaadhibiwi kwa mambo makubwa. Haya wangeweza tu kuyazuia, wangeweza kuachana nayo, lakini leo yamewapelekea kuingia katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo gani? Anasema mmoja alikuwa anapoenda kujisaidia haja ndogo, basi hana utulivu, ni kama vile mnyama, ni kama vile kuku, anaingia tu mara moja, amesimama kujirushia rushia mikojo kila mahali na kutoka. Hii ilimpelekea kuadhibiwa, na katika sababu za watu kuadhibiwa makaburini mwao ni hili moja. La pili, ama thani, ama wa pili, kana yamshi bin namima, alikuwa kazi yake kubwa ni kueneza udaku. Atoke huku na maneno ayapeleke kule, akayachukue kwa fulani ayarudishe huku, mwisho wake hata kijiji kizima chaweza kupigana kwa sababu ya mtu kama huyu. Ahbabi alkiram, hii ni tabia mbovu mno. Ni mengi ya kuzungumzwa, mengine akili zetu zenyewe zatuambia kwamba ni makosa. Tuna conscious ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Unapofanya kosa wajua ni kosa, na ndio maana ikawa kosa lile hutaki kujulikana kama ni wewe umefanya, au ukawa hutaki liwe litachomoka na kuingia katika macho ya watu na elimu za watu. Ndivyo alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kosa huwa ni kosa pale wewe mwenyewe katika mizani yako unaona wazi kwamba mimi nimefanya jambo hili au nataka kufanya jambo hili, lakini sitaki watu wajue kwamba nimelifanya. Kwa nini hutaki watu wajue? Kwa sababu conscious zinakwambia ni makosa. Ahbabi alkiram, man kana yaabudu Ramadan fa inna Ramadan qad madha, yoyote katika sisi aliyekuwa akiabudu Ramadhani, Ramadhani ndo hiyo iko safarini inaelekea ilikotoka. Ramadhani imeisha. Je, utarudi katika yale ambayo kwamba uliyokuwa nayo kabla ya Ramadhani, au ndio umerekebishika? Utabaki katika mwenendo mzuri, tabia za kusifika, tabia njema, tabia za kuridhisha, tabia za kukubalika, tabia ambazo kwamba Mola wako anazipenda. Mola wako amekuandalia mengi kwa tabia kama hizi. Je, utakuwa ni mwenye kuondoka na kuyaacha haya yote yaporomoke, wewe urudie yale ambayo kwamba uliyokuwa nayo kabla ya Ramadhani, au ndo tayari umepata lesson, umepata mafunzo? Ramadhani ni mwalimu aliyekuja kutufunza. Ni wengi katika wanafunzi ufaulu, lakini pia vile vile kunao katika wanafunzi ambao kwamba hawashiki masomo. Ndugu zangu Waislamu, tuombe tusiwe miongoni mwa wale ambao kwamba Ramadhani imeondoka na sisi tunaondoka nayo. Tusiwe miongoni mwa watu ambao kwamba Ramadhani imetuletea kheri zake kisha twaiacha Ramadhani kwenda na kheri zile, bali tuzishike na mikono yetu miwili na tuzitafune na magego na meno yetu ya ndani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayyun la yamut, yuko hai hafi. Ikiwa ulikuwa muabudu Mwenyezi Mungu, basi endelea kumwabudu, Mwenyezi Mungu. Hadha yaumul Eid, hii ni siku ya Eid, wala sio siku ya kumuasi Mwenyezi Mungu. Hizi ni mentality potovu. Mtu anajua ikifika Eid basi mimi, mengine hatutaki kuyataja katika member. Kuna watu tayari wanaandaa mizinga. Ukisema mizinga unajua mizinga ni nini? Huyu pia ni Muislamu. Huyu pia ni Muislamu. Siku ya Eid ni kama unamuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kuna watu ambao kwamba saizi anajiambia mimi niko hoi. Niko hoi. Nikisema niko hoi sijui kama mnanielewa. Kwa hivyo anatafuta kiburudisho cha moyo. Haya ni maasi, ni zina. Utakwenda kuchomwa ndugu yangu, utakwenda kuchomwa. Lakini pia kuna tabia za Waislamu kuburudika na miziki na ngoma. Kwa hivyo unajua kitambo tulikuwa na sehemu tofauti tofauti, wengi walitumbukia katika mambo kama haya, lakini Mwenyezi Mungu aliwaongoza wa kuongoza. Kulikuwa na F2. Kuna mtu anakumbuka F2? Siku hizi iliisha. Brooks. Kuna mtu anakumbuka Brooks? Mashallah, unaona watu waumini katika msikiti. Hakuna hata mmoja ambaye kwamba ananiambia nakumbuka. Alhamdulillah, hizi ndio tunataka. Ha? Hakuna mtu anajua Brooks, hakuna mtu anajua nini F2, Club 1, sijui hizi zote. Ha? Na hivi ndio inatakiwa ndugu zangu Waislamu. Hivyo ndio inatakiwa, kwa sio? Pia vile vile kuna tatizo la Muislamu kufanya makosa kisha kuyadhihirisha makosa kama yale kwa watu. Huyu ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu hatokuwa ni mwenye kumwangalia siku ya Kiyama. Kwa hivyo mambo na matopare, mambo na mapangale, weka kando. Weka kando. Leo ni siku ya Eid, siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, siku ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wala si siku ya kumuasi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tulikoseana kabla ya Ramadhani, tulikoseana ndani ya Ramadhani, tulikoseana siku ya leo, tulikoseana siku na siku miaka iliyopita. Tusameheane ili tupate msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayesamehe Mwenyezi Mungu msamehe, lakini anayekosa kusamehe, rahma za Mwenyezi Mungu ziko wapi? Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yarham man la yarham, hamrehemu mtu ambaye kwamba asiye rehemu. Leo ni siku ya Eid, tusameheane. Leo ni siku ya Eid, tualikane. Leo ni siku ya Eid, tupendane. Leo ni siku ya Eid, tusalimiane. Leo ni siku ya Eid, tutembeleane. Lakini pia vile vile tusisahau ya faradhi, ndugu zangu Waislamu. Imeondoka saumu ya faradhi, kuna saumu za sunna. Iliondoka swala ya sunna tarawih, iliondoka qiyamul layl, lakini bado swala za faradhi zinabakia pale pale, na ibada nyingi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia ili kwa rehma zake tuweze kufaulu. Kwa hiyo kuna siku sita zinatungoja za sita tu Shawwal ziko mbele yetu. Hizi ni sunna ambazo kwamba unaweza kuzifunga unavyotaka, lakini iwe ni ndani ya mwezi wa Shawwal. Ukiamua ni kufunga zote kwa mara moja, na hii ndo mzuri, wengi wanashikwa na uvivu wakifungua, lakini ukiona huwezi, funga siku moja, pumzika, funga siku moja, au funga siku tatu, pumzika, malizia zilizobakia. Faida yake ni kaannahu siyamu dahr. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayefunga Ramadhani, man swama Ramadhana thumma atba'ahu sittu min Shawwal, kisha akafatilizisha siku sita katika mwezi wa Shawwal, kaannahu siyamu dahr, mtu kama huyu ni kama amefunga saumu ya mwaka mmoja. Sasa niambie fadhila zote za saumu. Saumu ya siku moja inakuweka mbali na moto zaidi ya miaka 70,000. Sasa leo unapokwenda kuandikiwa umefunga mwaka mzima, unakuwa uko sehemu gani? Ndugu zangu Waislamu, tumwombeni Mwenyezi Mungu atukubalie matendo yetu, tumwombeni Mwenyezi Mungu atukubalie siam zetu, qiyam zetu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na atujalie nyoyo zetu ziwe zenye kukita na kuthibiti katika imani. Atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tawfiq ya kutekeleza matendo mema. Kullu amun wa antum bikhair.
Allahumma ighfir lana waliwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana waliwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana waliwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li jami'il mayta al muslimina. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana dhunubana, Rabbana ighfir lana dhunubana, Rabbana ighfir lana dhunubana, ya muqallib alqulubi qallib qulubana ala dinika wa ta'atika. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kullu amun wa antum بخير. عيد المبارك، عيدكم عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Tusimameni, tusalimianeni, tupeane makamama, tukumbatiane. Uzuri kuna mlango pale.
هذا يوم العيد، هذا يوم العيد، يوم الفرح والسرور، يوم المتعة والسعادة، يوم الخير والفخور، يوم الخير والفخور. هذا يوم العيد، كلنا فرحان. السلام عليكم، تقبل الله، تقبل الله.